Wewe vipi? Mbona kama vile Kuvamia?
Mume wako yupo? Mume wako Maana vipi mwanzo wa ugomvi tusikizane.
Hayupo.
Kwani mume wako ana shida gani na mimi? Nimemkosea wapi? Nimemkosea wapi? Tunataka na ubaya. Nimemkosea wapi mume wako?
Utafanya nini?
Wewe mume wako kwa nini anatembea tembea na mke wangu? Hivi nyinyi hamuoni haya? Wewe si mwanamke unashinda kumtuliza mume wako, lakini wewe matatizo gani lakini nyinyi?
Sasa nalo ni kubwa.
Ah, hilo sio kubwa. Mke wa mtu ana sio kubwa.
Sikilize, mimi najua kama mume wangu atembea na mke wako. Sasa kesi ni moja. Kama ameifanya na sisi tufanye.
Yaani tufanye nini? Sijaelewa.
Tit for tat.
Sasa sikia. Wewe nenda unachukua wazazi wako, mimi nachukua wazazi wangu, au sio? Nikisikia tetesi wa koloji tunafanya.
Simo.
Wewe umesemaje?
Tit for tat.
Ndio hicho. Au subiri, subiri, subiri basi. Sasa mimi sina kwa mawazo, wanawake wanashindwa kuelewa. Au fanya jambo moja. Kuna siku tukiona wako pamoja popote, tunaenda tunafumania tunalianzisha.
Usijizime data. Ninachotaka mimi, wao si wamefanya na sisi tufanye kweli. Mimi na wewe tuungane tuwe kitu hichi kimoja.
Ehe, hapo kwenye kitu kimoja sasa bora tunakinzana. Yaani hapo kwenye kitu kimoja hicho hicho ndio hicho ninachomaanisha.
Hivi uelewi? Ndio maana demu wako hapa. Sababu uelewi.
Nyinyi ndio mweleweki. Mimi nimeeleweka.
Ingekuwa unaeleweka demu wako asingekuchiti.
Kwani
Tufanye mimi naye iwe kweli, yani kweli, yani nao tuwaumize kama alivyotuumiza sisi.
Hapo ndo mimi nilipo. Wale lazima waumie pia. Sasa ili waumie tunafanyaje?
Hapo
Oh, wala sio poa. Poa, subiri basi. Nakusikia. Fanya jambo moja. Tunawachukua tunawatangaza mtandaoni.
Hilo jambo tufanye mimi na wewe. Hilo jambo hili tufanye mimi na wewe.
Ndio hilo tunachukua tunawatangaza mtandaoni tabia zao.
Unanisumbua.
Sana nda.
Dakika za jioni.